Muombe mhubiri akuja atupatie neno la Mungu lililoandaliwa siku ya leo.
Ndiyo Bwana, tunasema tena asante. Tulileta mhubiri wa siku ya leo, tunamwombea baraka. Bwana, tunamwombea tena kunena yale yanayotoka kwako. E Mungu mwezeshe, maana peke yake hawezi Bwana. Tazama, amesimama kama vile mwanadamu, amesimama kama vile spika, lakini anayetenda kazi ni wewe peke yako Jehova. Sema na taifa lako mchana wa leo Bwana Yesu, tunaomba Roho wako awezeshe taifa lako Bwana. Mazingira yote ambayo yako sawa, ninaachilia uwepo wa Roho Mtakatifu uweze kutengeneza, ili mpanzi atakapokuja kupanda mbegu Bwana iweze kuzaa matunda. Asante Bwana, yaliyo kinyume na wewe na yaondoke mbali na sisi, bali utukufu wako uenee katika hema lako, kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Tunakukaribisha mchungaji na Mungu akubariki.
Amen.
Dusome muri Zaburi,
Let's read in Psalms.
Zaburi ya 37.
Psalms 37.
Kenshi turadusoma Zaburi
Usually we read Psalms
tugasoma imirongo ibiri yo kwisabira imbabazi,
and we only read two verses for repentance, to ask for forgiveness.
ariko reka dufate.
But
Ntugahagarikwe umutima n'inkozi z'ibibi, kandi ntukagirire ishari abakora ibyo kugabitanya, kuko bazotemwa vuba nk'ubwatsi, bazokuma nk'uko imboga zitotahaye zuma. Wizigire Uhoraho, ukore ibyiza, guma mu gihugu ushishikare iby'ukuri. Uhimbarwe n'Uhoraho, nawe azoguha ibyo umutima wawe ugomba. Ukorere Uhoraho urugendo rwawe rwose, abe ari we wishimira, nawe azobishica. Kandi azokwerekana ukugororoka kwawe nk'umuco, n'urubanza rwawe ruroranye nk'igihe cyo mu mashoka. Uhwekere imbere y'Uhoraho, umurorere wihanganye, ntuhagarikwe umutima n'uwuguwe neza mu rugendo rwiwe, n'umuntu ashica imigabo mibi. Reka ishavu, va mu burake, ntuhagarike umutima, kuko ico kizana gukora ibibi gusa. Kuko inkozi z'ibibi zizorandurwa, ariko abarorereye Uhoraho bazoragwa igihugu. Kuko hasigaye igihe gito, umunyakibi ntabeho. Mbere uzokwitegereza ahiwe uhabure. Ariko abagwaneza bazoragwa igihugu, bazonezerwa amahoro y'umusesekara. Umunyakibi aja inama yo kugira umugororotsi nabi, kandi umuryaniriza imisaya. Umwami Imana azomutwenga, kuko abona yuko umunsi wiwe uri kurashira urashika. Abanyakibi basokoye inkota, bafoye imiheto, kugira ngo bature hasi umugorwa n'umukene, bice abagenda batunganye. Inkota yabo nibo izocumita mu mitima, imiheto yabo izovunagurika. Ibikeya umugororotsi atunze biruta Ibihinda by'abanyakibi benshi, kuko amaboko y'abanyakibi azovunika, ariko Uhoraho aramira abagororotsi. Uhoraho arazi iminsi y'abacumuye, umwandu wabo uzokwamaho ibihe bidashira. Ntibazokwicwa n'isoni mu bihe by'ibyago, mu minsi y'ikigoyi bazohazwa. Ariko abanyakibi bazohona, kandi abansi b'Uhoraho bazoshira nk'ubwiza bw'ivyanya, bazokamangana bakamangane nk'umwotsi. Amen.
Usikasirike kwa sababu ya watenda mabaya, usiwasudu wafanyao ubatili, maana kama majani watakatika mara, kama miche mibichi watanyauka. Umtumainie Bwana ukatende mema, ukae katika nchi, upendezwe na uaminifu, nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako. Umkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini naye atafanya. Ataitokeza haki yako kama nuru, na hukumu yako kama azuhuri. Ukae kimya mbele za Bwana, nawe umngoje kwa saburi. Usimkasirikie yeye afanikiwaye katika njia yake, wala mtu afanyaye hila. Ukomeshe hasira, uache ghadhabu. Usikasirike, mwisho wake ni kutenda mabaya. Maana watenda mabaya wanaharibiwa, bali wamngojao Bwana ndio watakaorisi nchi. Maana bado kitambo kidogo, asiye haki hata kuwepo. Utapaingilia mahali pake, wala hata kuwepo. Bali wenye upole watarisi nchi, watajifurahisha kwa wingi wa amani. Asiye haki hunuia mabaya juu ya mwenye haki na kumsagia meno yake. Bwana atamcheka, maana ameona kwamba siku yake inakuja. Wasio haki wamefuta upanga na kupinda uta, wamwangushe chini maskini na muhitaji, na kuwaua wenye mwenendo wa unyofu. Upanga wao utaingia mioyoni mwao wenyewe, na nyuta zao zitavunjika. Kidogo alicho nacho mwenye haki ni bora kuliko wingi wa mali wa wasio haki wengi. Maana mikono ya wasio haki itavunjika, bali Bwana huwategemeza wenye haki. Bwana anazijua siku za wakamilifu, na urithi wao utakuwa wa milele. Hawataaibika wakati wa ubaya, Na siku za njaa watashiba. Bali wasio haki watapotea, nao wamchukiao Bwana watatoweka kama uzuri wa mashamba, kama moshi watatoweka. Amen.
Amen. Ntangure nshimire umuntu yansengeye,
Kwanza napenda nishukuru yule ambaye aliniombea.
nanje sisubiramo kuko amasengesho yasenze yashitse kuhoraho.
Sitarudilia kwa kuwa maombi aliyoniombea yalifikia kwa Baba.
Iyi zaburi
Hii Zaburi
ni igitabo canditswe na Dawudi,
ni kitabu ambacho kiliandikiwa na Dawidi.
kirimwo amajambo y'intambara,
Kiko ndani maneno ya vita,
kirimwo amajambo yo gusaba imbabazi,
kiko ndani maneno ya kulomba msamaha,
kirimwo amajambo y'ubwenge,
na kiko ndani maneno ya hekima, kiko ndani maneno ya kuonya,
kirimo amajambo yo gukebura, kirimwo amajambo yo guha indero abantu.
kiko ndani maneno ya kupatia watu mfano.
Kubw'ivyo aya majambo
Sasa kwa hiyo haya maneno ukiyafata vizuri,
uyakurikiranye neza, ukurikiranye aya majambo ya Zaburi,
ukifata haya maneno ya Zaburi,
abantu barashobora kwibaza uyu muntu yabaye umunyabwenge kungana gute, abikuye he?
watu wataweza jiuliza huyu mtu alitosha akili wapi?
Ni igitabo gikomeye cyane
Ni kitabu ambacho kina nguvu,
cyarimwo abantu, kivugamo amajambo y'abantu benshi,
kinasema kiko ndani maneno ya watu wengi tofauti.
cyane cyane kirimwo amajambo y'indirimbo za Dawudi.
Sana sana kiko ndani nyimbo za Dawidi.
Hariho amajambo yahawe abaririmbyi,
Kuko maneno ambayo yamepewa waimbaji,
hariho amajambo yahimbaza yo guhimbagiza Imana.
kuko maneno ya kupatia Mungu sifa.
Ni ukuvuga ni igitabo gikomeye cyane ugikurikiye cyane.
Tunasema kwamba hii kitabu ni kitabu cha nguvu kikifuatilia sana.
Ni igitabo kiduha ibyizigiro iyo turi mu bihe by'ingorane,
Kinatupatia matumaini katika wakati ya huzuni wala wakati ya giza.
kuko turasanga muri izi ntambara za Dawudi
Kwa sababu tunakutana ndani ya vita za Dawidi.
yaraharonkeye intsinzi igihe ariko arasubiramo aya majambo.
Alipata ushindi akirudilia ya maneno.
Natwe aya majambo yashobora kudufasha.
Na sisi haya maneno yataweza tusaidia.
Iki gitabo cya Zaburi
Hii kitabu cha Zaburi
kigabuyemwo ibice bitanu.
kiko ndani vipindi vitano.
Urasanga muri iki gitabo banditse ngo Zaburi igice cya mbere,
Utakutana wanasema Zaburi sura ya kwanza,
igice cya kabiri, igice cya gatatu, igice cya kane.
sura ya pili na sura ya tatu, sura ya nne.
Urashobora kuraba
Utaweza kutana
kuri page ya 60 ya 615,
katika paji ya 16 615,
urashobora gusanga aho igice cya mbere giherera.
unaangalia mali kwenye mstari wa kwanza unaanzia.
Tuvuge muri Zaburi igice cya 41,
Kwa mfano Zaburi sura ya 44,
niho igice cya mbere, igitabo cya mbere giherera.
hapo ndipo na parti ya kwanza ya kitabu inaishia.
Utanguye ku gice cya 42
Ukianzia katika sura 42
ugashika ku gice cya 73,
unafika katika sura ya 73.
aho na kabiri niho igice cya kabiri, igitabo cya kabiri giherera,
Hapo ndio kwenye parti ya kwanza ya kitabu inaishia.
parti ya kabiri.
Ya pili, parti ya pili ya kitabu inaishia.
Ugaca utangura Zaburi ya 73
Na ukianza Zaburi ya 73
ugashika kuri Zaburi ya 89,
mpaka Zaburi ya 89.
aho niho Zaburi ya 89.
Katika kitabu cha Zaburi sura ya 89, sijui kama na Mkiswahili ndio kisi nagabuliwa.
Sinzi no mu Giswahili ko ari ukigabuye. 89 sindahashikira. Kuri 89
Katika sura ya 89
89 niho haherera igitabo cya gatatu.
ndio kwenye parti ya tatu inaishia.
Kuri 90 ukaca utangura igitabo cya kane
Kuanzia sura ya 90 ndio kwenye unaanzia parti ya 4 ya kitabu.
ukageza ku 106.
Na inafika hadi 106.
106.
Aho niho hagera igitabo cya gatanu.
Hapo ndio kwenye kitabu ya tano inaanzia.
Guhera ku izaburi y'107
Kuanzia katika Zaburi 107
ukageza kuri 150,
kufikisha hadi 150.
aho niho zaburi igarukira.
Hapo ndio kwenye Zaburi inaishia.
Ni ukuvuga dusanga zaburi igabuyemwo ibitabo bitanu,
Maana yake Zaburi inagabuliwa ndani parti 5.
ariko amajambo tugomba kwiga ko tuyakura mu gitabo cya mbere cya zaburi.
Lakini maneno tutakayojifunza kwa siku ya leo iko katika parti ya kwanza ya Zaburi.
Bisobanura igice cya igitabo cya mbere cya zaburi gihera kuri zaburi ya mbere kugeza kuri 41.
Maana yake hii kitabu ya Zaburi inaanzia katika sura ya 44.
Niyo tugomba twumve amajambo y'Imana y'uno munsi.
Ndio kwenye tutaenda soma maneno yetu ya Mungu kwa siku ya leo.
Ijambo ryacu ry'uyu munsi: amaherezo y'abagororotsi
Neno letu la leo, mwisho wa watenda mema wala watakatifu
n'amaherezo y'abanyakibi.
na mwisho wa watenda maovu.
Bibiliya iratubwira ati:
Biblia inatuambia
ntugahagarikwe umutima n'inkozi z'ibibi,
usisimamishe nafsi yako kwa kutenda maovu,
kandi ntukagire ishari abakora ibyo kugabitanya.
na usisikilie wivu wale wanaofanya vitu katika nguvu zao.
Ni ukuvuga turi abantu b'uburyo bubiri butandukanye.
Maana yake tuko watu wawili tofauti,
Hariho abihebeye gukora ibyo kugabitanya
tena maovu wala watenda maovu
n'abihebeye gukora ibyiza.
na watenda mema.
Hakwiye kubaho itandukaniro.
Panapasha kuwa tofauti.
Uri mu gutambuka mu barabara,
Unapotembea ndani ya barabara,
abantu bakavuga ati: yamara uyu muntu
watu wataweza sema kweli huyu mtu
ni umugororotsi,
ni mtakatifu, kweli huyu mtu ni mtenda maovu.
yamara uyu muntu ni inkozi y'ibibi. Kuko Bibiliya iravuga ngo
Kwa kuwa Biblia inasema
tuzobamenyera ku byo bama.
tutawatambua katika matendo yao.
Urashobora kuvuga umugororotsi tuzomubona kuki, cyangwa umunyabyaha tuzomubona kuki?
Utaweza sema tutajua yeye mtakatifu, wala mtenda maovu tutamjua yeye.
Bibiliya ivuga ati tuzobamenyera ku byo bama.
Biblia inasema tutawajua katika matunda zao.
Ni ukuvuga niwabona umunyakibi cyangwa umunyabyaha aha yakora ibyo akora,
Ndio maana tunasema ukiona mtenda maovu uko unafanya venye uko unafanya,
ego birababaje, birashoboka n'umuryango w'iwawe,
kweli anaumiza. Itaweza wezekana ni mtu wa mfamia yako yuko nafanya vitu ambavyo havistahili, vitu vya kutia huzuni na haya.
ariko akora ibintu bitabereye, birababaje kandi birateye isoni. Hariho abakongomani baciye umugani
Poko hadithi ambao Wakongomani wamesema,
ngo igitutsi gitutswe umugabo
wanasema kitusi ambacho kinatukaniwa mwanaume
kibabaza umugore.
kinaumiza mwanamke.
Ni ukuvuga jewe umugabo iyo ndiko ndakora ibintu bibi,
Maana mimi mwanaume ni kama niko afanye vibaya,
umugore niwe amaramara,
bibi yangu ndio mwenye pata haya.
cyangwa umugore ibyo ariko arakora, jewe umugabo nije maramara.
Wala bibi yangu kama uko afanya makosa, mie ndio ndapata haya.
Ibyo umwana ariko arakora, abavyeyi nitwe tumaramara.
Venye mtoto yuko anafanya, watoto wazazi yake ndio wanapata haya.
Ibyo abavyeyi duhe turakora, abana nibo bamaramara.
Venye wazazi sisi tunafanya, watoto ndio wanapata haya.
Ariko Bibiliya ivuze ati usijali, nimba haya arakora ibyo akora,
Lakini Biblia inasema kama uko nafanya venye uko nafanya,
ntibiguhagarike umutima,
bisistope nafsi yako wala bisikuumize.
niwe yabihisemo.
Yeye ndio mwenye alichagua kufanya vile.
Hanyuma ngo impera y'abo banyakibi
Ndio Biblia inasema mwisho wao watenda maovu
vuba bagiye gutemwa,
mbio watakatwa wala wataisha. Mungu
uzorondera aho bari bahagaze uhabure.
utawatafuta mahali ambapo walikuwa hautawaona tena.
Ariko ngo abagororotsi
Lakini watakatifu
nibo bazoragwa igihugu.
ndio watakaorithi ufalme.
Wewe uri mu ruhande rwahe?
Wewe uko katika kipindi,
Uri mu ruhande rw'abagororotsi?
uko katika upande wa watakatifu,
Uri mu ruhande rw'abakora ibibi?
uko katika upande wa watenda maovu?
Kuko Bibiliya muri Zaburi yatubwiye
Kwa kuwa Biblia inatuambia katika kitabu cha Zaburi kwamba watenda maovu
yuko abanyakibi vuba bagiye gutemwa.
haraka wataondolewa.
Uri mu ruhande rwahe?
Uko katika upande gani?
Witeguriye kuba mu ruhande rwahe?
Unajitayarisha kukua katika upande gani?
Birashoboka wari mu ruhande rumwe muri izo mpande,
Kuna uwezekano ulikuwa katika upande mmoja katika vipande viwili, Lakini neno la Mungu linatushauria, linatuambia tutoke katika kutenda maovu, tuachane na maovu, tutende mema
ariko Ijambo ry'Imana riraduhanura tuve mu nkozi z'ibibi, dutandukane n'ibibi, dukore ibyiza kugira ngo tuzoragwe isi.
ili tuurithi ufalme.
Mbega iyo si ivugwa muri Bibiliya ni iyahe?
Sasa hiyo ufalme unao Biblia inayosema ni ufalme gani?
Hariya hariko harategurwa isi nziza.
Ni ule ufalme ambao unatengenezwa katika mbinguni.
Haleluya!
Amen.
Ndifuza kuzobayo.
Naweza tamani na mimi nikuwe pale.
Nawe byari byiza wifuze kuzoba muri iyo si, isi y'abagororotsi, isi yatanze aribayo, isi atagupfa kuriyo, isi atamibabaro iriyo, isi atakurasana kuriyo, isi atantambara ziriyo, isi yo kuruhuka.
Na wewe tena kwa mzuri utamani kuwa mwa ile nchi. Ufalme wa watakatifu. Ufalme ambao ufalme hakuna kifo ndani yake. Hakuna huzuni. Hakuna kupigana masasi. Hakuna vita. Nchi ambayo tutakapopumzikia ndani.
Nimba warakoze ibyiza, nimba warakoreye abandi ibyiza, nimba warakoreye ibyiza mu ishengero, isi tuzogenda kubona ibyo twakoze byose birengana imbere yacu.
Kama ulitenda mema, kama ulitendea wengine mema, kama ulifanya mema katika kanisa, tutaenda ona yale yote tuliyofanya duniani ndani ya ile nchi vikikuwa mbele yetu.
Isi abantu atanze arizobayo.
Hiyo ufalme hakutakuwa njaa.
Iki gihe ni ibintu bikomeye cyane.
Katika nyakati tulizokuwa ndani, nyakati mbovu,
Turiko tubona mu ma YouTube
tunaona katika YouTube
abantu bariko bagenda kugurisha ibihimba by'imibiri, amaguru yabo,
watu wakauzisha pati za mwili wao,
bakabahimbura amano
wanawakata vidole kwa miguu juu wawapatie franga na gari.
kugira babahe amahera n'imodoka. Mugabo amarushwa arimo
Lakini matokeo yaliyokuwa ndani,
nuko bajeje kubahimbura ayo maguru, ayo maguru adasubira gukira.
wakiwakata vidole kwa miguu, hiyo miguu haitapona.
Inyuma y'umwaka umwe baca bapfa, inyuma y'umwaka.
Kabla ya mwaka mmoja watakufa.
Kandi ngo ayo mahera
Na hizo pesa
ntushobora kuyakoresha ibintu by'ingirakamaro mu rugo.
hutoitumikisha na vitu vya thamani nyumbani.
Mu ijuru rero, muri iyo si Imana ivuga tuzoragwa,
Sasa mbinguni, hiyo dunia ambayo Mungu yuko anatutayarishia
ni isi atakwifuza kuzobayo, isi atanze arizobayo.
ni nchi ambayo kutokuwa kutamani ndani yake, hakutokuwa njaa kamwe.
Twese tuzoba turi abatunzi.
Sisi wote tutakuwa wa boss.
Shengero ry'Imana, shengero ry'Imana, twifuze kuzoba muri iyo si, dutandukane n'ibibi, tumatane n'ibyiza.
Amen. Kanisa la Bwana, tutamani kukua katika nchi ile. Tuachane na maovu, tukamatane na mema.
Abantu bakugirire nabi, abantu bakuvuge nabi, wihangane, wihangane, kuko inyuma yo kwihangana tubikiye kuzoragwa isi.
Watu wanaokutendea vibaya, watu wakuseme vibaya, ujitie moyo. Kwa kuwa nyuma kujitia moyo wala kuvumilia, tutaurithi huo ufalme.
Abo bakubuza amahoro, abo bakugwanya, abo basokoye inkota ngo bagucumite, mu minsi mikenya ntibazosubira kwibuka ukundi, kuko ari abantu bazoba bari mu mubabaro,
Hao ambao wanakukosesha amani, hao ambao wanakupiganisha, hao wanaoleta kisu juu wakuchome, katika muda mchache hatutawaona tena, kwa sababu hao watu watakuwa katika maumivu, wataanza kulilia wewe, wanasema grace, grace,
barotangura kukuririra ngo Grace, Grace, pfuma undungikira kuri ibyo byiza uri kurajya, ino ndagowe, ndi mu muriro.
na mimi unipatie. Kwa hiyo mema uko nakula wala vizuri ambao nakula, niko nateseka ndani ya moto.
Nagomba nsabe Imana iduhe twese tuzobe mu ijuru.
Naweza omba, niombe Mungu sisi wote tupatie kurithi ufalme wa mbinguni.
Haleluya,
Haleluya, haleluya.
haleluya. Dutandukane n'ibibi byose.
Tuachane na mabaya yote.
Ikintu cyose umenya
Kitu chote ambacho najua kama Biblia inakwambia achana na hiki kitu,
Bibiliya ikubwira, rekana n'iki kintu. Ikintu cyose wumva umutima ukubwira, rekana n'iki kintu, ntukomantaze umutima,
hiki kitu kenye nasikia nafsi yako inakwambia achana nacho. Usipiganishe nafsi yako, kwa kuwa mtu ambaye anakuambia achana na hiki kitu ni sauti ya Bwana, ni sauti ya Mungu inayotupenda,
kuko uyo muntu akubwira ati tandukana n'iki kintu, n'ijwi ry'Uhoraho, n'ijwi ry'Imana idukunda, kugira ntiturogende kuba mu bazobabazwa, ba bandi bagiye gutemwa vuba.
ili tusikuwe katika wale watakaoteseka, wale ambao watakuja kuondolewa.
Iyo migambi mibi wari wateguye,
Hiyo mipango mibaya uko napanga ile siku, achana nayo, kwa sababu hao waliokuwa ndani ya hiyo mipango mibaya siku zisizo nyingi watatoweka.
hagarika, kuko abari muri iyo migambi mibi vuba bagiye gutemwa. Mbega gutemwa bazotemwa bajahe?
Tujiulize, watakapotoweka wataenda wapi?
Bazotemwa bagenda Guhembwa ibyo bakoreye.
Wataenda patiliwa yale ambayo wametumikia.
Nimba hari bibi wakoze,
Kama kuko mabaya ambayo ulitenda, lomba Mungu msamaha.
saba Imana imbabazi. Muri iyi myaka turimwo,
Katika wakati tulio nayo,
turi mu bihe abantu bahura n'ingorane zitandukanye,
tuko ndani ya wakati ambao watu wanakutanana na shida tofauti.
ariko ndakubwire, nta kintu na kimwe wakoze
Lakini nikwambie, hakuna kitu ambacho umefanya kenye kitajitosha peke yake kama kunyenyekea na kuomba msamaha mbele za Mungu.
kizokwifuta cyonyene atari guca bugufi no gusaba imbabazi imbere y'Imana. Abantu benshi barakoze ibyaha bitandukanye, ndetse n'ibyaha byo kwica.
Watu wengi walifanya dhambi tofauti na zile dhambi za kuua.
Ugasanga iyo yo twazananye muri Afurika,
Unakutana pale ambapo tulikuwa katika Afrika,
umuntu akiha gukora ibyaha by'ubusambanyi
mtu anajipatia kufanya dhambi ya usharati
kuko amenya yuko hariho imiti imukingira kudatwara inda,
kwa sababu anajua kuko dawa ambazo zitamulinda asibebe mimba.
cyangwa abantu bagatwara inda bakazikorora.
Wala watu wanabeba mimba wanazitosha.
Abo bana wakororeye mu mawese,
Hao watoto ambao ulitia katika wese,
igihe cy'urubanza kigeze
siku ya hukumu itakapofika
baguterera ibyawe,
batakupatia vyako,
kuko abo bana n'igihe bapfuye ntibashobora gushika mu ijuru.
kwa kuwa hao watoto wanapokufa hawawezi enda mbinguni.
Abo bana bakorowe mu mada
Hao watoto ambao walitoa ndani ya matumbo
baragenda bakakurindirira ahantu,
wanaenda wanakuchunga fasi.
ariko wihanye kuri iyi si ukatura ati Mana mbabarira, narakoze iki n'iki n'iki giseseme imbere yawe,
Lakini ukitubu hapa duniani, unatubu unasema, Baba nisamee, nilifanya hiki na hiki na hiki hakipendezi mbele yako.
Rwa rubanza rwari imbere yawe ruca rufutwa, wa mwana agaca arengana akagenda imbere y'Imana.
Ile hukumu iliyokuwa mbele yako inatoweka, na ule mtoto anapita anaenda mbele za Mungu.
Hanyuma nawe igihe washikiwe
Na wewe siku yako ikifika, na wewe unaenda.
ukarengana. Turakora ibibi byinshi, turakora ibyaha byinshi.
Tunafanya mabaya mengi, tunafanya dhambi nyingi.
Twarumvise yuko ishavu gusa, ishavu ryonyene rizotuma udashobora kubona ubwami bw'ijuru.
Tulisikia kama hasira peke yake, hasira peke yake itaweza tuma hauendi mbinguni.
Bibiliya yatubwiye uku muri iri jambo ngo nureke ishavu n'uburake,
Biblia inasema katika hii neno, tuache hasira na hasira, kwa sababu nyuma ya ghadhabu kuko mabaya.
kuko nyuma yaho ari ugukora ibibi. Birashoboka urafise ishavu,
Itaweza uwezekano uko na hasira, hasira, hasira.
ishavu, ishavu. Bibiliya itubwira ati ishavu ryawe ntirigahere mu gatondo kugeza ku mugoroba,
Biblia inasema hasira zako isianze asubuhi mpaka magharibi.
izuba riserutse kugeza ku mugoroba rigiye.
Jua litakapotoka mpaka saa linashuka na wanaungali na hasira.
Niba warakaye ku kantu runaka,
Kama unasirika sana,
wihute cyane gusaba Imana imbabazi, wihute cyane gusaba uwo mwacumuraniye imbabazi.
ufanye haraka na kwenda omba Mungu msamaha. Uende ombe ule ambao mlikoseana msamaha.
Icyaha cyose nakoze imbere y'abantu bisaba ko nongera kucyatura imbere y'abantu.
Dhambi yoyote ile nilifanya mbele ya watu, napasha nilombe msamaha mbele ya watu.
Icyaha nakoreye Grace bisaba ko nsubira kwa Grace kumusaba imbabazi.
Dhambi nilifanyia mtu, napasha niende kwa ule mtu na kuomba msamaha.
Icyaha cyagushikiye mu bwenge bw'iwawe wenyene,
Dhambi ambayo nilifanya mie katika mawazo yangu, utaweza enda mbele ya Bwana, unaenda katika shamba yako, unalilia Mungu na Mungu atakusamehe.
urashobora kugenda imbere mu cyumba cyawe ukaririra Imana ikakubabarira. Ariko hari n'igihe icyo cyaha cyo mu mutima ushobora kukiririra imbere y'Imana ntikiveho.
Lakini kuko wakati ile dhambi ya nafsi yako utaweza lilia mbele ya Bwana na haiwezi toka.
Rondera umukozi w'Imana agufashe gusenga.
Tafuta mtumishi wa Mungu akusaidie na maombi.
Igihe watuye icyo kintu, wumva umutima wawe uruhutse.
Unapotubu hicho kitu, unasikia nafsi yako inatulia.
Rero Bibiliya itubwira ati dutandukane n'ibibi.
Lakini Biblia inasema tuachane na mabaya.
Twoshobora kuvuga ibibi byinshi tugenda duhura navyo, ni byinshi cyane.
Tutaanza tamka mambo mengi mabaya ambayo tunaenda tunakutanana nayo, ni mengi sana.
Navuze bikenya, ariko hariho n'ibindi.
Nimesema machache, lakini kuko yengine.
Ntuvuge ngo ko pasiteri atavuze bya bindi by'iwanje, ntacyo bitwaye.
Usiseme juu pastor kusema ile ambayo mimi nafanyaka hakuna shida, lakini ni wewe peke yako unajua nafsi yako.
Ariko ni wewe umenye umutima wawe. Mwana w'Imana, ibibi ntacyo bizokumarira.
Mwana wa Mungu, mabaya hata tusaidia kitu.
Ibyo biryohera amaso yawe ntacyo bizokumarira.
Haya ambayo yanayofurahisha macho yetu hatatusaidia kitu.
Ibyo biryohera umutima wawe ntacyo bizokumarira.
Haya ambayo yanayofurahisha nafsi yetu haitatusaidia kitu.
Impera yawe no gutemwa.
Mwisho yako ni kutoweka.
Tandukana navyo.
Achana nayo.
Ibyo si iby'Imana, ni ibya Satani.
Hayo sio ya Mungu, ni ya shetani.
Igihe cy'umuhero Satani Arogenda yegeranya abamukoreye,
Wakati wa mwisho Shetani tena kukusanyisha wale ambao wamemtumikia na wapatie zawadi zao,
hanyuma abahembe, kuko arondera kuzobisegura muri wa munsi,
kwa kuwa anajitayarisha kuwafanya sakuse yake.
kuko Satani ntagomba kurogenda wenyene,
Kwa kuwa shetani hapendi aende peke yake, yeye amehukumiwa.
yaramaze gucirwa urubanza. Ariko wowe ugifise ubuntu bwo gutunganya ubugingo bwawe,
Lakini wewe ambao uliokuwa na neema ya kutubu,
vana na Satani, haracari umwanya, hanyuma ufatane n'Imana, kuko Imana yaduteguriye byinshi.
achana na shetani ungali na muda, na uambatane na Yesu, kwa kuwa Baba alitutayarishia mengi.
Iyi zaburi ugende uyisome guhera ku murongo wa mbere kugeza kuri 40.
Hii Zaburi uende uisome kuanzia mstari wa kwanza hadi 40.
Twari kuhasoma ariko umwanya ntutwemerera, tugomba turangize.
Tungepaswa pasoma, lakini hatuna muda, tunatamaliza.
Umwana w'Imana, niko ugomba kubwira Imana, Imana, iri jambo ryasomwe ryankozeko ngaha, ryankozeko naha, singomba kuzoba mu barotemwa, ngomba kuzoba mu bazoragwa isi.
Mwana wa Mungu, nini ambayo napenda ambie Mungu? Mungu, ili neno ambalo wamesoma lilinigusa hapa, lilinigusa hapa. Sipendi nikuwe katika wale ambao watatoweka, lakini napenda nikuwe katika wale wataurithi ufalme wa Mungu.
Haleluya! Ni iki wumva ugomba kwiyambura uyu munsi
Ni nini ambao unapenda ujitoe katika siku ya leo kikachotuma unakuwa katika wale watakaotoweka?
cyohava gituma uba mu bazotemwa? Kaze abakozi b'Imana bagusengere, kaze ubwire Imana.
Karibu hapa watumishi wa Bwana wakuombee. Karibu ambie Mungu.
Nta muntu aza kukubaza ngo uje kwihana iki, n'ibanga ryawe n'Imana.
Hakuna mwenye atakuja kuambia unakuwa tubu nini. Ni siri yako na Mungu.
Kandi nimba ugomba umuntu aza kukumviriza,
Lakini kama unapenda mtu akusikilize, tuko hapa.
turi hano. Tandukana n'ivyo bihimbara isi.
Achana na yale ambayo anapatia dunia sifa.
Umukristo akwiye gutandukana n'ivy'ab'isi.
Mkristo anapaswa achana na mambo ya dunia, maneno tunayotamka, maneno ambayo tunayotamka.
Amajambo tuvuga, amajambo tuvuga, Bibiliya iratubuza amajambo y'iterasoni.
Biblia inatukataza maneno yanayotia haya.
Ko turi abakobwa gusa, reka twivugire ibyo tugomba imbere y'Imana.
Kwa sababu tuko bafie tu, acha tujisemee tunataka mbele ya Mungu.
Imana iracaguharura ku bibi.
Mungu na angali na kusabilia mabaya.
Ko turi abagabo gusa, reka tuvuge ibyo tugomba.
Juu tuko wanaume tu, acha tuseme vile tunataka.
Umukristo n'umuntu akwiye kugira urubibe mu byo avuga, mu byo akora, mu byo abana b'abantu babona n'ibyo Imana ibona.
Mkristo ni mtu anapaswa kuwa na mpaka katika mambo anayotamka, mwenye anafanya, mwenye watu wa Mungu wanaona na wenye Mungu anaona.
Umukristo n'umuntu akwiye kugira urubibe, na cyane cyane twebwe abakozi b'Imana, na cyane cyane abaririmbyi, abasenzi.
Mkristo ni mtu ambaye anapaswa kuwa na mpaka. Sana sana sio watumishi wa Mungu, sana sana waimbaji, waombaji.
Umukristo wese agomba guhimbara Imana.
Mkristo yeyote anayependa apendezeshwe na Mungu, tunapaswa kuwa na mpaka katika kazi yetu.
Dutegereza kuba dufise urubibe mu bikorwa dukora. Kaze dusengere hamwe, kaze dusengere hamwe.
Karibu tuombe pamoja. Karibu tuombe pamoja.
Birashoboka wararakaye, warashavuye, none n'ishavu naryo ryombuza kuja mu ijuru.
Inawezekana ulisirika, sasa na hasira itaweza nikataza nisiende mbinguni.
Bibiliya iravuga ko ni naho ryoba ari ishavu, umuntu w'ishavu atarashobora kuja mu ijuru.
Biblia inasema na hata kama ni hasira, mtu wa hasira haitikiwi kwenda mbinguni.
Ubujambo jambo, ugakura ijambo hano ukaritwara hariya.
Maneno maneno, unatosha maneno hapa, unabeba pale.
Ninde yagutumye?
Nani mwenye alikutuma?
Ninde yagutumye?
Nani mwenye alikutuma?
Aba Isilamu barafise ingene bita abo bantu, babita abambeya, kandi ivyo bironona ingo nyinshi, kandi birasambura n'ishengero.
Waislamu wako na gisi wanaita abo watu, wanaita waombea, na hiyo vinavunja nyumba nyingi sana na vinabomoa kanisa.
Iri jambo ko ndaryumvise, reka ndaritware kwa naka.
Ili neno mbona sikulisikia? Gisi nilisikia hata nibebe fulani.
Tandukana n'ibibi, ibyo byose ni bibi.
Achana na maovu, hayo yote ni maovu.
Nuko ijambo ry'Imana Imana yaduhaye ngo kugira tuyage uno munsi rigarukiye ngaho.
Sasa neno la Mungu ili ndio neno Mungu aliyotupatia ili tuongee kwa siku ya leo. Linaishia hapa.
Mana yacu uri mu ijuru, Mana uhambaye, Mana ukomeye, Mana y'ubushobozi, turashikanye ca giseke waturungikanye, Mwami Imana, c'uko dukwiye gutandukana n'ibibi, Mwami, tugakora ibyiza kugira ngo tuzogire iherezo ryiza nk'abagororotsi, kuko inkozi z'ibibi zigiye gutemwa vuba. Mwami Imana uri mu ijuru, icompa Mwami ishengero ryawe ryose tukazoba mu bazoragwa, Mwami, ca gihugu, ntitube mu bazogenda gutemwa. Mana yacu uri mu ijuru, reka ijambo ryawe ribandanye gukura, Mwami, mu ishengero ryawe riryumvise. Urakoze Mwami yuko Mwami wabanye natwe, ishengero ryawe rikumva. Rero Mwami, iri jambo Mwami rigire ikibanza mu bugingo bwacu, abarivuze n'abaryumvise, mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, amen. Imana iduhezagire hamwe.
Mungu atubariki. Amen.
Chapie tena mchungaji makofi ya ajabu.
Haleluya. Ametuhubiri neno nzuri sana.
He preached to us a very good word.
Mlifuata ile neno kwa makini?
Did we really pay attention to the word?
Bwana asifiwe.
Amen.
Mchungaji amesema ya kwamba msiwachukie watenda maovu
The pastor said that do not hate those that do evil,
wala msiwasikilie wivu kwa vitu wanavyovifanya.
or do not be envy, or don't be jealous of what they do.
Haleluya.
Amen.
Unajua shida tulio nayo,
You know, there's a problem that we have.
wokovu kweli kipimo kigumu sana,
Salvation is a big test to us.
na sijui ni wanani watashinda kabisa.
And I'm not sure anymore who's going to be victorious anymore.
Haleluya.
Amen.
Kila kitu kinachosumbua na kuharibu akili ya mwanadamu
Everything that ruins the mind of a human
ni mambo watu wabaya wanaoyafanya.
is the things that the evil people do.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu wanalala wapate usingizi
There are people that sleep but are not able to
wakifikiria matendo waliowatendea.
when they think about the things that they did to them.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Biblia inasema ya kwamba
Therefore, the Bible says that
msiwachukie
do not hate them
na wala msione wivu kwa ajili yao.
and do not be jealous of them.
Haleluya.
Amen.
Kwa tafsiri nyingine, msichukulie mambo wanaoifanya ama isipate nafasi ndani ya akili zenu.
In another meaning, do not let what those people do have place in your heart or in your mind.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu wao watawatenda tu mabaya.
Because they're going to keep doing evil.
Mtenda mabaya anapokutendea mabaya
When an evildoer does something evil to you,
na unaanza kufikiri kwa mabaya aliyokutendea,
you start thinking about those evil things that they did to you.
ya kwanza utakosa hata usingizi.
First thing is you won't be able to sleep.
Ya pili utapata roho ya hasira.
Second thing is you're going to have anger.
Ya tatu hautaweza kumsamehe, lakini yeye atakukosea tu.
And you won't be able to forgive them. But they'll do evil anyways.
Haleluya.
Amen.
Sasa Zaburi inasema wanapokukosea usiyachukulie maneno yao.
The Psalm says when they do evil, do not take their words or their evil doing.
Haleluya.
Amen.
Ni kusema wakikukosea wewe pita zako kuwa kama ukusikia.
Meaning when they do something evil, act like you did not hear what they say.
Wakikutukana wewe pita zako usiatie hata katika akili zako.
If they curse you, don't even pay mind or pay attention to what they're saying.
Haleluya.
Amen.
Unaweza kutana mtu kwa kanisani, unaona amekosa amani na sura imebadilika,
You might find a person at church, they're so bothered and they're unhappy.
lakini ile mtosha muwepo,
And that thing takes them out of the spiritual world.
anakumbuka ule mama aliyemteta juzi, yuko anakumbuka ule aliyemdharau, aliyesema maneno yasiyofaa juu yake.
They start thinking about the person that talked about them the other day. The person that looked down on them. That said things that are not good on them.
Haleluya.
Amen.
Ukiwa bado unachukulia maneno ya watu wabaya
When you're still in that kind of stage where you think about the things that people did to you and you pay it mind,
na kuyapatia nafasi ndani yako, wewe na wao muko sawa sawa.
you and that person are the same.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiwa ulifanya reaction au kuifanya,
If you reacted to what they said or did, there's no difference between the both of you.
wewe na wao muko sawa sawa. Unajua mara mingi sisi wa Kristo
That is why most of the times as Christians, it's us for us to react.
tunashindwa kufanya reaction, lakini mpagani atakutukana, atakuteta, atakudharau, atakufanya vile anataka.
But a pagan will cuss you out, they'll disrespect you, they'll do whatever they want to do.
Haleluya.
Amen.
Atakutendea kinyama vile yeye anataka.
They'll do evil to you as much as they want.
Lakini wewe kwa sababu nina Yesu, nina Yesu.
But because you have Jesus,
Haleluya.
Amen.
Ila ndani unateseka.
But in your heart, you are unhappy.
Unafika nyumbani haupendi hata kusema na watu.
You get home, you don't even want to speak to people.
Leo sasa watoto ndio wanapata shida.
And then the kids are the ones suffering.
Kaikujongea ni kipasi huku, jongea kidogo mkono huku.
If they come speak to you, hit them. If they move, you hit them.
Kumbe ni yale maneno uliyosikia, ni mtu mliyekosana, aliyekosea.
It's because of what you heard. It's a person that you guys had a disagreement with.
Usiku haupate usingizi.
At night, you don't sleep.
Haleluya.
Amen.
Tunaona watu wanakuja kanisani, bibi na bwana wamenuna.
And then you see a couple coming to church and they're not speaking to each other.
Kumbe ni kosa bwana alitenda juzi, lakini haikutoka ndani ya moyo ya mwanamke.
The whole time is something that the husband did the other day, but the woman is not over it just yet.
Ni kosa mke alitenda, haikutoka ndani ya roho ya Mungu.
It's something that the woman did, but the man is not over it.
Haleluya.
Amen.
Kabla tungali sawa wale,
If we're still in that stage, if we're still doing such things, there's no difference between us and the evildoers.
tungali na ile hali, tuko nafananishwa na wale watu. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini Biblia inatuambia wale wanaenda kukatwa upesi.
But the Bible says those people, God will get rid of them very soon.
Ndio maana usikubali ukatwe na wao.
That is why don't be part of them.
Wanaenda kukauka kama unyasi.
They're going to dry up like grass.
Haleluya.
Amen.
Lakini usipotengana na wao na utakauka kama unyasi tu.
But if you do not depart yourself from them, there won't be no difference between the both of you.
Ndio Biblia inasema wakitukana, mitume walikuwa wanawatukana, wao wanabariki.
The Bible says the people used to curse the disciples, but they blessed them instead.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sitaenda mbali sababu siko mhubiri wa leo.
I won't say much because I'm not today's preacher.
Lakini sasa
But
hakuna mtu aliyekusababisha ukakosa amani maisha yako juu ya mambo alikutendeaka.
is there really no person that made you feel unhappy?
Inaweza kuwa ni jana, inaweza kuwa ni zamani kule.
It could be yesterday or some days ago.
Haleluya.
Amen.
Na mpaka leo unajisikia kusumbuka tu ndani ya moyo wako.
Till today, you're still bothered by it in your heart.
Na kiwa na shida hauwezi sikia ile juhudi ya kusema msaidie.
And even though that person might have a problem, you wouldn't feel like helping them at all.
Kuja tuombe.
Come forward so we can pray.
Kunaweza kuwa mwingine mwenyiko kule.
Is there anybody else?
Kuna mambo yanakusumbua mwakili yako.
If there are things that are bothering you in your mind, a person talked about you,
Mtu alikutetaka, mtu alikulaka pesa yako.
somebody ate your money or used it.
Mnajua mambo wabaya wanawatendeaka.
You know the things that the evildoers do to you.
Haleluya.
Amen.
Maana sisi wanatutendea ni mengi.
No, usually they do so much to us.
Na tungelikuwa tunaweka kichwani mwetu kama wengine hatusemake nao hata siku ya leo.
And if we were to keep it in our minds, we wouldn't be speaking to some of them by now.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tena tunawajua.
And we know them.
Lakini wakitenda hili linaingia hapa linapita huko.
But when they do this, it enters from here and comes out of here.
Uliwahi kuhukumu mtu
Have you ever judged anybody or to curse them?
au kumtukana au kusema naye, lakini ndani ya roho yako ukajisikia kunungunika, kukosa amani.
You didn't speak to them, but in your heart, you feel like you are upset because of that person.
Mchungaji, tutakuja tuombea watu.
We ask the pastors to come and pray for these people.
Bwana sifiwe.
Amen.
Tunaomba Mungu awapatie ile roho ya kuvumilia, tena roho ya awazidishie upendo. Maana mtu akikutendea mabaya ujisikie kumsamehe, na itoke ndani ya kumbukumbu ya akili yako, itoke mawazo yako, usifikirie hata. Akikukosea usifikirie tena na usitie mkichwa yako. Haleluya.
Amen.
Maana Biblia inasema bali tumtumainie Mungu. Na ukishamtumainia Mungu hautasikiliza na hautafuata ya wale watu wote wanaokuzunguka. Waikutendea mabaya utasamehe tu, utazidi kuwapenda. Najua safari ya kwenda mbinguni. Tunaenda kuomba. Bwana, tunasema asante kwa neno lako, maana ni kweli neno lako halishuke kwa bure.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunaongeza tena Bwana kuja mbele za uso wako,
Kila mara unatuma neno lako ili liweze kutuponya.
kama vile Yesu wangu uliokuwa msalabani ulisema, Baba uwasamehe kwa sababu hawajui walitendalo.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hawa ni watakatifu wako, ni wajakazi uliowachagua na kuwaita wenyewe kwa lengo lile, ili siku moja uweze kukulaki mawinguni, ili siku moja upate kuwarithisha ile urithi uliotuahidia.
Tazama na au Mungu wa mbinguni waliyatenda pasipo kufahamu, wakati mwingine waliyatenda kwa kusudi, lakini Bwana wamejitambua, wamekuja mbele zako Yesu, wewe unayejaa wingi wa rehema na fadhili, Bwana upate kuwasamehe na kuwahurumia.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, hii roho inayoinuka ndani mwao inapingana na mapenzi yako, maana mwenyewe ulisema tuwasamehe wale wanaotukosea.
Ondoa Bwana hiyo roho ambayo iko ndani mwao, ambayo inawakosesha amani, ambayo inaweza kuwakosesha mbingu.
Maana mwenyewe ulisema tutafute amani na watu wote na tena kuifuatilia.
Bwana uende kuiondoa. Yesu wangu, ninakuita leo kwa sababu Ni wewe peke yako tuna uwezo wa kusamehe mwanadamu.
Maana pasipo hiyo hatutaona ufalme wa mbingu.
Wanadamu wanaweza tusamehe Bwana, lakini bado wanakumbuka.
Maana mwenyewe ulisema tuwapende adui zetu, maana hata wale walio dhambi wanawapenda wale wanaowapenda.
Lakini Bwana, unapotusamehe unasahau yote. Yesu, wameleta mizigo yao kwako Bwana, uwasamehe Bwana, uwahurumie.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ukasema hata wakiwa katika matatizo sisi tuwahudumie, hata wakiwa na njaa sisi tuwalishe, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Usijali uzito wa makosa walioyatenda, usijali uzito wa dhambi walizozifanya, lakini Bwana, wewe unayetazama moyo na kuchunguza, acha Bwana watendee tena mema.
Ni hiyo roho ninayoomba Bwana uwaumbie katika jina la Yesu.
Baba, waponye roho zao, ponya nafsi zao ambazo tayari zimekuwa zimehukumiwa.
Hiyo ndiyo roho iliyokuwa ndani ya mitume, maana maandiko yanasema ya kwamba walipokuwa wakitukanwa, walipokuwa wakiteswa, wao walikuwa wakibariki.
Bwana, uweze tena kuzirehemu, uzipatie tena uzima uhai kupitia damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaweka mikononi mwako Bwana, wingi wa rehema zako Yesu, wachie Baba, wasamehe, wahurumie tena Bwana, wape kuwa na unyenyekevu siku zote za maisha yao, kwa sababu wangali katika dunia inayosumbua, katika dunia inachosha.
Ninaomba kuanza leo waumbie huyo moyo wa kusamehe, waumbie huyo moyo wa kubariki wale wanaowakosea, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Tunawaombea moyo wa unyenyekevu, tunawaombea moyo wa Baba wa kuvumilia, tunawaombea moyo Bwana wa amani.
Wasiwe na nafasi ya kuweka machukizo ndani mwao, bali wawe na nafasi ya kusamehe katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Yesu, moyo wa upole huu ndani mwao, ndipo Bwana watasimama na kushinda katika jina la Yesu Kristo.
Naomba wapatie maisha marefu ya heri na amani, mwisho mzuri kuliko mwanzo.
Zaidi ya yote Bwana, Roho Mtakatifu awe mwalimu wao, awe kiongozi, awe pamoja nao, awawezeshe Bwana kushinda zaidi ya kushinda.
Pendo wako Bwana utawale ndani ya mioyo yao katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Asante Baba kwa wingi wa rehema zako. Tunaamini Bwana utawatendea, Baba utawatendea na utawakumbuka Bwana, na utafuta majina yaliyo katika kitabu cha hukumu Baba, na kuwarudisha katika kile kitabu cha uzima na uhai.
Wasamehe yale yote ambayo Bwana walipitia, ingawa kuna wale waliowekwa ndani ya mioyo yao, Bwana wapatie kuitua mzigo huo. Acha rehema zako ziwafikie, uwapatie huyo moyo wa kusamehe na moyo wa kusahau yote waliowatendea, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, bali wakutumainie kwa muda wote wa maisha yao.
Tunaomba hayo tukiamini damu ya Yesu Kristo inakwenda kufuta yote Bwana. Acha sasa wafanyike upya kupitia damu ya Yesu Kristo, wapate neema na kibali mbele zako Bwana, kwa jina la Yesu, amen.
Ni katika jina la Yesu tunaomba, amen.
Amen.
Lost.
Tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa mema yote umetutendea siku ya leo. Tumeona mkono wako na wema wako tangu tulipoanza ibada hii, maana ulianza pamoja nasi na ukaendelea pamoja nasi. Na ingawa tunafika muda huyu wa kukomesha ibada hii, tunasema Bwana, sifa na shukrani zikurudilie. Tazama programu ambazo zinakuwa mbele yetu, zote tunazikabidhi mikononi mwako Bwana. Tunaendelea kuhitaji presence yako katika yote tunaenda kuifanya hapa baadaye, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hata taifa hili linapoanza hatua ya kurudi nyumbani, Bwana, tunahitaji ulinzi na ukingo kutoka kwako Bwana, uwazunguke katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mungu nayelinda Israeli, umesema ya kwamba hakika tunapoondoka utaondoka pamoja nasi, hautakubali hata mguu wetu ujogeswe. Ewe unayelinda Israeli, hautalala na wala hautasinzia. Jua halitatupiga mchana wala mwezi usiku. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, naomba utembee na taifa lako. Naomba watangulie katika mapito yote wanaenda kuipita ndani. Hata magari wanaoitembelea wafunikwe kwa damu yako na vyombo hivi, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tulipokusanyika mahali hapa, tulikuta amani yako inatawala. Bwana, acha tuondoke na amani hiyo hata manyumbani kwetu. Hakika tutaendelea kukusifu na kukubariki hadi siku tutakapokutana tena Jumapili, sote mahali hapa tukiendelea kuliinua na kulibariki jina lako. Walinde mbali na kila mipango yote ya ule mwovu shetani, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Adui zao wanaowatafuta wasije wakawaone, bali wakutwe kwa damu yako Bwana, wamefichwa, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Acha neema ya Mungu wetu Ushirika wa Roho Mtakatifu uenende na kila mmoja aliyekutanika siku ya leo, kuanza sasa na hata milele, na zote tuseme amen.